To the general election. Let's move away from that. Over 400 Chinese workers have put on hold road construction at Lokichogio in Turkana West Sub-County. The angry workers have not been working for the last 3 days, demanding for better payments and house allowances from their employer as had been promised by that company. Now, the workers have also refused to go to work, claiming that the employer is intimidating and mistreating them at the workplaces. Now, the construction of the A1 road in Turkana County is supposed to connect Kenya and Southern Sudan, and the project is funded by the World Bank under the supervision of Kenya. Efforts to get comments from the Chinese construction company are futile.
Sisi tutapewa house allowance. 26 days tutalipwa. Baada ya hiyo yote tumekuja tumefika hapa hivi, tumeambiwa hiyo vitu yote hakuna, hiyo vitu iko pale. Tunakuja kushindwa 20% ukiongeza kwa mshahara yako ni ngapi? Ukipatia hata mtoto wa class 1 bado unaambiwa hiyo mshahara ndio hiyo na 20% iko ndani. Sasa sisi tumeshindwa kabisa because hapa Turkana wamesema kuna mtu wa leba, na mtu ya leba sisi tujawahi kumuona juu akikuja yeye ni kuongea na watu wa China, haongei na wafanyakazi. Hiyo ndio shida tuko nayo kubwa sana.
We need the Chinese to follow the law. What the law says is what they should follow. And if at all they cannot follow the law, let them provide us with that law that they are following and what they have been following before. Because it is evident that if they agreed by themselves that some content of the previous contracts are not supposed to be there, then it means they have not been following the law.
Hii kampuni imekuwa ikitunyanyasa kwa sababu ya KRA ipeanwi kwa KRA. Ukichukua P9 na pesa yako yenye imekuwa ikikatwa hazipelekani. Hiyo ndio kitu ya kwanza yenye sisi tunakataa, kwa sababu pesa yenye inakatwa inastahili pelekwa kwa serikali ijenge taifa yetu. Jambo la pili, NSSF tunakatwa, unaenda kuangalia pesa zako haziko ya miezi kadhaa, kumaanisha hii pesa haipeanwi kwa KRA. Kama unapata mtu familia yake ama yeye mwenyewe amegonjeka, kwenda kwa hospitali yenye ameandikisha KRA, wanamwambia hakuna pesa, inabidi atumie pesa yake. Hiyo ni NHIF, haipeanwi. Sasa sisi tunataka hii kampuni tuambie pesa yenye inatukatanga inapelekanga wapi ya NHIF?